Injili ya Mtakatifu Luka ule mlango wa 15 mstari wa 25 mpaka ule mstari wa 30. Nami ninaenda kusoma katika Utatu Mtakatifu. Basi yule mwanawe mkubwa alikuwako shambani, na alipokuwa akija kuikaribia nyumba, alisikia sauti ya nyimbo na machezo. Akaita mtumishi mmoja akamuuliza, mambo haya manake nini? Akamwambia, ndugu yako amekuja na baba yako amemchinja ndama aliyenona, kwa sababu amempata tena yu mzima. Akakasirika, akakataa kuingia ndani. Basi babaye alitoka nje akamsihi. Akamjibu babaye akasema, tazama, mimi nimekutumikia miaka mingapi hii, wala sijakosa amri yako wakati wowote, lakini hujanipa mimi mwanambuzi nifanye furaha na rafiki zangu. Lakini alipokuja huyo mwana wako aliyekula vitu vyako pamoja na makahaba, umemchinjia yeye ndama aliyenona. Amen.
Amen.
Ndugu msikilizaji wa Radio Baraka, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno hili ni habari za mtu mmoja. Huyu baba mmoja alikuwa na wana wawili.
Amen.
Na hawa wana wawili walikuwa ni wana wa kiume.
Amen.
Huyu baba alipokuwa na wana wawili, Biblia inaonyesha kwamba alikuwa na mali nyingi.
Amina.
Na baada ya kuwa na mali nyingi, mtoto wake mdogo, ukianzia ule mstari wa kwanza mpaka hapa ambapo tumesoma, huyu mtoto mdogo alimsihi babake na akamwambia babake, unipe mali yangu au unipe sehemu ya urithi unaonihusu mimi.
Amina.
Kama mtoto wako. Yule baba alivyokuwa amempa mtoto wake ile mali, yule mtoto akaondoka. Biblia inasema huyu mtoto wake alipopewa ile mali akaondoka akaenda nchi ya mbali.
Amina.
Alipokuwa ameenda kule nchi ya mbali, neno la Bwana linasema alipofika kule nchi ya mbali akawa amejiingiza kwenye mambo ya anasa.
Ndiyo.
Na baada ya kujiingiza kwenye mambo ya anasa, zile mali alizopewa zikawa zimeisha.
Ndiyo.
Na baada ya kuisha zile mali, huyu kijana alizingatia moyoni.
Ndiyo.
Huyu kijana alipita kwenye mazingira magumu.
Ndiyo.
Na baada ya kupita kwenye mazingira magumu, neno la Bwana linatuonyesha ya kwamba huyu kijana akazingatia moyoni.
Ndiyo.
Akasema, ni watumishi wangapi wakiwa wanakaa nyumbani kwa baba yangu?
Amen.
Ni watumishi wangapi wanaokula na kunywa nyumbani kwa baba yangu?
Amen.
Ni watumishi wangapi wanaopata amani nyumbani kwa baba yangu?
Amen.
Kwa hiyo hapa ambapo tumeenda kupasoma jioni ya leo, huyu kijana alipochukua hatua ya kurudi nyumbani kwa baba yake, neno la Bwana linasema huyu baba alikuwa hajapata amani.
Amina. Amen.
Huyu baba alikuwa hajapata furaha tangu mtoto wake alipoondoka nyumbani.
Ndiyo Bwana.
Na tangu huyu kijana alipokuwa amejitenga na uso wa baba yake.
Ndiyo Bwana.
Neno la Bwana linasema huyu kijana alipochukua hatua ya kwamba nitarudi nyumbani kwa baba yangu, neno la Bwana linasema huyu baba alikuwa amemwona mbali huyu kijana alipokuwa amechukua maamuzi.
Ndiyo Bwana. Amen.
Ina maana ndani ya huyu kijana kulikuwa na moyo wa toba.
Amen.
Ndani wa huyu kijana kulikuwa na moyo wa badiliko.
Amina.
Ndani ya huyu kijana kulikuwa na moyo wa kuchukua hatua kumrudia babaye.
Amen.
Ule moyo ndio uliomsukuma baba yake akakaa nje kumsubiri mtoto wake.
Amen.
Neno la Bwana linasema, ndugu msikilizaji wa Radio Baraka, huyu baba alipokuwa kijana wake anakuja mbali, baba alimwona mtoto wake akiwa katika hali ya kuchakana, katika hali ya kuharibika.
Amen. Ndiyo.
Huyu baba, neno la Bwana linasema alikimbia akaenda kamuao mtoto wake.
Ndiyo Bwana.
Na baada ya kumwao mtoto wake akawa amefika naye nyumbani.
Amen.
Na baada ya kufika nyumbani, huyu baba kaamuru wale wafanyakazi au wale watumwa ambao walikuwa wanaishi kwenye malango yake.
Amina. Amen.
Anasema kaamuru ya kwamba mchinjieni ndama kwa sababu mwanangu amerudi.
Ndiyo Bwana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Neno la Mungu linasema ya kwamba huyu kijana baada ya kupokelewa na baba yake, inaonekana huyu kaka mtu alikuwa hayupo.
Amina.
Na huyu kaka mtu alikuwa shambani kwa saa hiyo mtoto wake anarudi.
Amen.
Na baada ya kusikia zile ngoma zilizokuwa zinaendelea pale nyumbani, na baada ya kuangalia yale machezo, na baada ya kusikia watu wakisherekea wakila na kunywa, akakaa amesimama mbali, akataka kujua nini maana ya haya machezo, akataka kuelewa nini maana ya ile shangwe, akataka kujua nini maana ya ile furaha.
Amina. Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana.
Neno la Bwana linasema akawa amejitokeza mtumwa mmoja, na ndipo huyu kaka mtu akamwita yule mtumwa, akamuuliza nini maana ya haya mambo.
Amen. Amina.
Ndipo ambapo yule mtumwa akamwambia ukweli, hakutaka kupindisha sentensi, hakutaka kupindisha neno.
Yes. Ndiyo Bwana.
Akamwambia baba yako amechinja kilichonona, na baada ya kuchinja kilichonona, kwa sababu ndugu yako amerudi, ndipo ambapo tunaona huyu kaka mtu alikuwa amechukia.
Amen. Amina.
Na baada ya kuchukia, neno la Bwana linasema ligoma.
Amen.
Hakutaka kuingia ndani tena, hakutaka kumkaribia tena.
Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana.
Kwa nini huyu kaka mtu alikuwa amechukia? Hizi ni roho ambazo zipo ndani ya makanisa, na hizi roho ndizo zinazolimiliki kanisa, na hizi roho ndizo zinazolitesa kanisa, na hizi roho ndizo zinazolikwamisha kanisa, na hizi roho ndizo zinazolifisha kanisa.
Ndiyo Bwana. Yes. Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana.
Huyu kaka baada ya kufurahi, yeye pamoja na baba yake na familia nzima, pamoja na wale watumishi wa baba yake au watumwa, tunaona ya kwamba alikuwa amekasirika.
Ndiyo Bwana. Yes. Ndiyo.
Kwa nini alikuwa amekasirika? Roho za kina kaka ni roho ambazo ndani wanakuwa wamejihesabia haki na kuona ya kwamba wao wako vizuri, hawana tatizo, na kuona ya kwamba wao hawajakwama, na kuona ya kwamba wao hawana dhambi, na hawa ndio wanaokaa kwenye milango ya makanisa, na hawa ndio waliozikalia madhabahu za Bwana, na hawa ndio wanaowapa shida hata wachungaji, maana anakuwa amekaa mahali hapa, hana tena target nyingine na hana shida nyingine ya kumtafuta Bwana.
Ndiyo. Ndiyo Bwana. Yes. Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana. Saidie Bwana. Yes. Ndiyo.
Yeye ameshajihesabia haki kwamba mimi nastahili.
Saidie Bwana.
Anawaona walio nje hawana thamani tena, anajiona ya kwamba mimi niliyoko ndani basi ni topo, maana Baba hatafuti walioko nje.
Yes. Tusaidie Bwana. Yes.
Amesahau ya kwamba Yesu Kristo alipigwa, anasahau ya kwamba Yesu Kristo amechinjwa, anasahau ya kwamba Yesu Kristo aliteswa.
Amen. Ndiyo. Ndiyo Bwana.
Aliteswa sio kwa sababu ya wenye haki, aliteswa sio kwa sababu ya watakatifu.
Hapana. Ndiyo.
Ingekuwa ni watakatifu duniani asingekuja, maana mbinguni aliwacha watakatifu, maana mbinguni aliacha makerubi wanaomwabudu, maana mbinguni aliacha maserafi, aliwaacha wale wazee 24 na malaika ambao walikuwa wanamsujudu na kumtukuza nyakati zote.
Kwa ajili ya mwenye dhambi. Ndiyo Bwana. Yes. Yes. Ndiyo Bwana. Amen.
Lakini bado tunaona aliona hakuna sababu ya kukaa.
Ndiyo.
Ikiwa Wakinga wanaangamia kwenye miungu, ikiwa Wasafwa wanaangamia kwenye maganja, ikiwa Wachaga wanapotea kwenye matambiko, ikiwa watu wanaangamia duniani, akasema Baba nitume mimi.
Amen. Yes, tusaidie. Tukumbuke Bwana. Kumbuke Bwana.
Na Baba alivyotumwa kuja kuokoa dunia, tunaona siku ya jana alikuwa amepigwa, tunaona siku ya jana alikuwa amechinjwa, na baada ya kuchinjwa yuko kaburini, na usiku wa leo anaenda kuinuliwa tena na anaenda kufufuka tena.
Yes. Amen. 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 Amen.
Na ndivyo ambavyo huyu mwaka wa mtu ambaye alijihesabia haki kanisani, ambaye amejihesabia haki madhabahuni.
Amen. Amina. Amen. Yes.
Ni kweli umeimba kwaya muda mrefu, ni kweli umeongoza kanisa kwa muda mrefu, ni kweli umeongoza kitulano kwa muda mrefu, ni kweli umeongoza fellowship kwa muda mrefu, ni kweli umeongoza kundi la vijana kwa muda mrefu, lakini utafuti tena kitu kingine.
Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana. Geuka.
Umefika mahali umeona hapa umeshafika, umefika mahali umeona wewe ndio mwenye haki, umefika mahali unaona Bwana wahitaji walioko nje, na wewe ndio uliyeketi getini, wewe ndio unayezuia watu wasimwone Bwana, maana wenye dhambi wanapokuja.
Rudi kwa Bwana. Rudi kwa Bwana. Rudi kwa Bwana. Yes. Rudi kwa Bwana.
Na tunaona tofauti iliyoko hapa.
Geuka.
Tunaona huyu baba alikuwa halali usingizi, tunaona huyu baba alikuwa hapati raha, tunaona huyu baba alikuwa hapati amani, tunaona huyu baba hata chakula kilikuwa kishuke.
Ndiyo. Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana.
Na tunaona makundi ya aina tatu hapa, na tunamwona yule kijana akiendelea kula bata, akiendelea kunywa na kulewa na makahaba, lakini baba mtu wa kutulia kwa ajili ya mwenye dhambi, baba mtu wa kuridhika na yule aliyebaki moja nyumbani.
Yes. Amen. Yes. Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana.
Oh, anasema lazima nitoke nikatafuta watu wa kabila zote na lugha zote.
Amen.
Na tunamwona huyu kijana alikuwa amefurahia yale maisha, na kwa sababu ya ile roho ya kujihesabia haki na kuona yeye amestahili kukaa nyumbani kwa baba yake, na kuona yeye hana dhambi, yeye ni mtakatifu.
Amen. Ndiyo Bwana.
Na tunaona ya kwamba huyu alikuwa ameridhika kabisa, hakuona sababu kuungana na baba yake ya kwamba aweze kumtafuta ndugu yake aliyepotea.
Ndiyo Bwana. Saidie Bwana. Saidie Bwana. Saidie Bwana.
Lakini baba tunaona alikuwa amehuzunika, lakini baba tunaona alikuwa amenyamaza kimya, lakini baba tunaona hakupata amani.
Amina. Ndiyo.
Na Biblia inasema alikaa nyumba, alikuwa amekaa nje ya nyumba, alikuwa anaangalia yamkini mwanangu atarudi Christmas.
Ndiyo Bwana. Yes. Yes.
Oh, akaona Christmas bado hajarudi, akajua mwanangu atarudi mwaka mpya, akaona mwaka mpya bado hajarudi, bado akaendelea kukaa pale nje, bado akaendelea kuhuzunika pale nje, bado akaendelea kuketi hapa, bado akaendelea kuhuzunika hapa.
Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana. Yes. Yes. Saidie Bwana. Saidie Bwana. Yes.
Anawataka wenye dhambi warudi.
Kumbuke.
Wewe ni nani kaka mtu uliyekaa na hiyo roho ya kina kaka ndio inayozuia?
Kumbuke Bwana.
Umekaa kwenye kwaya kwa muda mrefu, umekaa kwenye kanisa kwa muda mrefu, maana unaingia na kutoka kwa mazoea.
Kumbuke Bwana. Kumbuke Bwana. Rudi kwa Bwana.
Hauhitaji ufunuo mpya tena, hauhitaji uwezo mpya tena, hauhitaji nguvu mpya tena, hauhitaji kuona kanisa la Bwana linaongezeka.
Bwana anakuhitaji. Bwana anakuita. Geuka. Geuka mtumishi.
Unaona wewe unajitosheleza, lakini Baba mbinguni hajatulia, na ndio maana mbingu zimenyamaza.
Yes. Geuka. Rudi kwa Bwana.
Yesu akasema, Baba nitume nienda nikaokoe watu wa lugha zote na kabila zote.
Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana.
Basi wewe ni Umekaa kwenye mageti?
Yes.
Wewe ni nani umekaa kwenye madhabahu?
Rudi kwa Bwana.
Wewe umekaa kwenye lango la Bwana, unazuia wenye dhambi wanaporudi, unazuia wazinzi wanaporudi, unazuia warevi wanaporudi, unazuia wachawi wanaporudi, unazuia makaba unaporudi.
Geuka. Geuka. Yes. Yes. Yes.
Umesahau ya kwamba Bwana alipigwa, umesahau ya kwamba Bwana alichinjwa kwa ajili ya wenye dhambi.
Amen. Amen.
Umesimama hapa kuzuia. Ndugu yangu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Amen.
Mtu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona hapa kuna tofauti kati ya watu hawa watatu.
Amen. Ndio.
Huyu baba namwakilisha ni Mungu, na huyu Mungu ndiye aliyetazama kaona duniani kumechafuka, kumeharibika, akasema nimtume nani tena?
Ndio Bwana. Yes. Ndio.
Maana nimemtuma Ibrahimu bado wanadamu hawaelewe, maana nimemtuma Musa bado hawaelewe, maana nimemtuma Daudi bado hawaelewe, maana nimewatuma kina Elia bado, nimemtuma huyu ambaye ni Yohana aende asafishe njia, lakini bado ninataka safari ushuke mwenyewe mwanangu, ili uweze ukaiokoe dunia, ili uweze ukomboe dunia, ili watu wote wa lugha zote waweze kutujua sisi wenyewe, maana tumejifunua kwa manabii ya tosha, tumejifunua huko watu bado waelewe.
Amen. Amina. Amen. Amen. Amina. Amen. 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 Ndio Bwana. Ndio Bwana. Ndio Bwana.
Ndipo Yesu anasema Baba nitume mimi, na kama Baba alimtuma mtoto wake, mwana wake wa pendo lake, mwana wake wa pekee, alikuwa na kusudi ya kwamba watu wainuliwe, alikuwa na kusudi watu waokolewa, alikuwa na kusudi watu wafunguliwa, alikuwa na kusudi watu waokoke, ili Bwana aweze kujivunia, ili Bwana aweze kujivunia, ili Bwana aweze kujivunia.
Amen. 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 Yes. Amen. Amen.
Na sisi tulioko makanisani bado hatujafika ile hatua Baba nataka tufike.
Amen. Ndio. Yes.
Na hapa tunaona huyu kijana alikuwa anajiona yeye amekamilika kabisa, na ndivyo ilivyo hata sasa kwenye kwaya.
Ndio Bwana. Ndio Bwana.
Umefika mahali unaona wewe unajitosheleza kwenye hiyo kwaya, na saa Bwana analeta vipawa vingine, na saa Bwana analeta huduma zingine, na saa Bwana analeta mafuta mapya, na saa Bwana analeta walio wanoa, wale waliowatoa dhambini.
Yes. Geuka. Yes. Amen.
Wewe uliyekaa kwa muda mrefu nasimama kuzuia, unasema mimi hapa niko muda mrefu, na bila mimi kanisa lisingefika hapa, na bila mimi fellowship isingefika hapa, na bila mimi kwaya isingefika hapa, na bila mimi fellowship isingeingia hapa, na bila mimi hii kindi halitafika hapa, kwa sababu ni mimi.
Amen. Yes. Geuka. Rudi kwa Bwana. Tubu. Tubu Bwana. Yes. Geuka. Mrudie Bwana.
Umefika mahali ukasahau ya kwamba yuko Mungu aliyekufa kwa ajili ya hiyo fellowship, kwa ajili ya hao vijana, kwa ajili ya hiyo kwaya, kwa ajili ya hicho kitulano, kwa ajili ya hilo kanisa.
Acha kiburi. Ndio. Acha kiburi. Mrudie Bwana. Yes. Yes.
Umefika mahali umejisahau, umejihesabia haki, kuona wewe unastahili.
Ndio. Ndio.
Neno la Bwana linatufundisha ya kwamba hizi roho za kina kaka ni roho ambazo zinalisumbua kanisa, ni roho ambazo zinapinga kusudi la Bwana, ni roho ambazo zinaua huduma, ni roho ambazo zinaua vipawa, ni roho ambazo zimesimama kama geti kuzuia watu wasimwone Bwana, kuzuia watu wasimwone Mungu, kuzuia watu wasimwone Bwana.
Geuka kwa Bwana. Ndio. Yes. Yes. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Amen. Amen. Ndio Bwana. Amen.
Maana wanasimama ya kwamba sisi hapa tumeokoka muda mrefu, ya kwamba sisi tumebatizwa muda mrefu, ya kwamba sisi ndio tuliojenga kanisa, ya kwamba sisi ndio tunajua kuhubiri, ya kwamba sisi ndio tunajua kumsikia Bwana, ya kwamba sisi ndio tunajua kuelewa.
Amen. Acha mazoea. Ndio. Acha kiburi. Acha kujihesabia haki. Geuka.
Lakini Bwana hayuko hivyo.
Ndio.
Bwana anachotaka, ndio maana alisiacha mbingu, akawacha utakatifu, akaamua kushuka mwenyewe.
Yes. Yes.
Maana akasema, Baba, tulivyojifunua kwa mitume ya tosha, tulivyojifunua kwa manabii ya tosha, safari inatakiwa nishuke mwenyewe.
Ndio Bwana. Amen. Amen. Ndio Bwana.
Haijalishi mateso takayopata, inatakiwa nikafe nikachinjwa mbele ya macho yao, ili nitakapochinjwa wapate kuthibitisha.
Yes. Ndio Bwana. Yes.
Na Yesu alipokuja duniani, neno la Bwana linasema alikutana na hawa kina kaka.
Yes. Ndio Bwana.
Ni majina tu yanatofautiana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukisoma kile kitabu cha Injili ya Mathayo, ile Mathayo 9:34, neno la Bwana linasema Yesu alikuwa amekutana na hawa kina kaka.
Ndio Bwana. Amina.
Akina kaka ni watu wanaokaa kwenye makanisa.
Ndio.
Kina kaka ni watu walioshika dini.
Yes.
Kina kaka ni watu walioshika sheria.
Ndio.
Kina kaka ni watu walioshika mapokeo.
Hawana toba.
Kina kaka wamhitaji Roho Mtakatifu.
Hawana toba.
Kina kaka wahitaji msimu mpya.
Wamejaa kiburi.
Kina kaka wahitaji majira mapya. Kina kaka wahitaji ufunuo mpya.
Geuka. Geuka kwa Bwana.
Wanachohitaji ni kwenda kwenye mazoea.
Rudi kwa Bwana.
Wanachohitaji ni sheria za dini.
Ondoa mazoea.
Wanachohitaji ni mapokeo. Hata ukileta kitu kipya wawezi kukuelewa.
Yes. Ondoa mapokeo.
Uwe na uhakika mtapishana nao, kama ambavyo tunamwona Yesu alikuwa amepishana nao wa Mafarisayo.
Yes. Amen.
Nimesema hizi ni roho za kina kaka. Yesu mwenyewe alikutana nazo.
Amina. Ndio.
Kisoma ile Marko, ile Mathayo ule mlango wa 9:34, unakuta hawa ni Mafarisayo.
Ndio Bwana. Yes.
Lakini ni roho zile zile za kumpinga nani? Za kupinga wazo la Bwana, za kupinga kusudi la Bwana.
Mungu. Amen.
Na ukisoma kitabu cha Marko, ile Marko 3 ule mstari wa 23 ule mpaka 24, unakutana na hizo roho.
Amen. Ndio. Ndio Bwana. Ndio Bwana.
Hawa ni akina kaka, wamebadilishwa tu majina.
Amen. Ndio.
Lakini ukisoma kitabu cha Samueli, ile Samueli wa kwanza ule mlango wa 17 ule mstari wa 23 mpaka 30, ule mstari wa 28 mpaka 30, kwenye hiyo Samueli hata Daudi alikutana na kina kaka.
Amen. Amen. Yes. Yes. Ndio Bwana.
Hawa kina kaka alikutana nao Daudi, hawakujua mafuta na nguvu aliyokuwa nayo Daudi, walisimama kuzuia kusudi la Bwana.
Ndio Bwana. Ndio Bwana.
Lakini huyu Daudi ndiye alikuwa na majibu kwa ajili ya taifa la Israeli, kama ambavyo wewe kijana, kama ambavyo wewe mtumishi, kama ambavyo wewe Mkristo, kama ambavyo wewe mlokole, kama ambavyo wewe uliyekalia fellowship, wewe uliyekalia kitulano, wewe uliyekalia madhabahu, wewe uliyekalia kanisa, liwe ni kanisa la Mbeya, liwe la Tanzania, umefika mahali uhitaji kuona kitu cha Bwana kinapita hapo, huhitaji kuona uwezo wa Bwana ukipita hapo.
Amen. Ndio. Amina. Ndio Bwana. Yes. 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 Geuka. Geuka, acha kiburi. Rudi kwa Bwana. Rudi kwa Bwana. Yes. Ndio. Ndio.
Wewe umekamata mapokeo, umekamata dini, umekamata sheria, na Bwana amenyamaza.
Geuka kwa Bwana. Acha ibada za sanamu. Ndio.
Kanisa la Bwana linaangamia kwa ajili ya sheria za kwako, kwa ajili ya geti la kwako.
Ndio Bwana. Yes. Yes.
Wamekuwepo mageti ndani ya makanisa.
Yes.
Hao ni mageti wa Kristo, hao ni mageti wa lokole, hao ni wageti wa umbaji.
Amen. Amen.
Hata Bwana anapoleta wengine, hawa wanasimama kuzuia.
Amen. Yes.
Neno la Bwana linatuonya kwa siku ya leo.
Amina. Ndio.
Oh, ninakuonya wewe kaka uliyekalia hiyo huduma, uliyekalia hiyo fellowship, uliyekalia hicho kitulano, uliyekalia hilo kanisa, uliyekalia hilo kundi la vijana, uliyekalia hiyo kwaya, muda umefika.
Amen. Acha. Geuka kwa Bwana. Geuka, mrudie Mungu. Tubu. Geuka. Yes. Yesu anakuhitaji.
Yeye aliyepigwa, yeye aliyechinjwa, anaenda kufufuka, anafufuka na vitu vipya, maana ni msimu mpya, ni majira mapya.
Yesu anakuhitaji. Amen. Amen. Amen.
Liko wazo la Bwana ndani ya msimu mpya, ndani ya majira mapya, kama ambavyo tunaona kwenye ile Mathayo 27 ile 52, ile tu amekufa, neno la Bwana linasema ya kwamba oh, pazia lilienda kupasuka, ndio nami Bwana, lakini pia makaburi yaliyokuwa mahali pale yalienda kufunuliwa.
Amen. Yes. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Amina. Ndio Bwana. Amina. Ndipo kila mwenye dhambi aliingia mahali hapo. Yes.
Yalipofunuliwa ya makaburi, ndipo ambapo tunaona wale watu ya kwamba hao wengine wote wanazimia zimia, hao wengine wanabipu, hao wengine wanachezea kazi, hao wengine wanachezea kanisa, hao wengine wako kinyume nami.
Ndipo alipofufuliwa na wafu wakarudi kwa. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Yes. Rudi kwa Bwana. Rudi kwa Bwana.
Leo natakiwa nife mwenyewe, na baada ya kufa Bwana, wakati bado hajazikwa, wakati bado hajazikwa, neno la Bwana linasema akawa pale, ndipo ambapo miili ya watu ikainuka.
Bwana anakuhitaji. Bwana anakuhitaji. Yes. Amen. Amen. Ndio Bwana. Amina.
Nini kinachomaanisha?
Amina. Ndio.
Nataka nikwambie, mbele ya macho ya kina kaka, mbele ya macho ya Mafarisayo, mbele ya macho ya wapinga Kristo, mbele ya maadui wa Bwana, mbele ya maadui ya kusudi, nataka nikwambie mchungaji, ni msimu mpya, ni majira mapya.
Amen. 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 Geuka kwa Bwana. Rudi kwa Bwana. Rudi kwa Bwana.
Wote mnaotunza vikundi, wote mnaolewa Kristo, nataka nikwambie jioni ya leo, badilisha mtazamo, badilisha maombi, badilisha mwonekano, badilisha mtazamo, maana ni msimu mpya.
Nena kusudi la Bwana. Yes. Geuka. Geuka. Ni msimu mpya kugeuka. Badilisha mitazamo yako. Badilisha maombi.
Kama yeye ambaye alikuwa amechinjwa, amepigwa, na huyu kaka mtu alikuwa hajajua, akasimama kuzuia, akasimama kupinga, na baba mtu asingekuwa na msimamo.
Ni msimu mpya. Rudi kwa Bwana kwa jina la Yesu. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Yes. Amen. Ndio.
Huyu kijana alikuwa amerudishwa kule kule kwenye matope, na ndicho kinachoendelea.
Ndio. Ndio.
Watu tumebeba mabango kwa ajili ya dhambi za watu, sababu ya udhaifu wa watu.
Amen. Amen. Amen.
Hata watu wanapokuja makanisani, oh, mnasema tunajua nilikuwa ni nguvu ya soda.
Amen. Yes. Yes.
Nataka nikwambie Bwana, oh, ni msimu mpya sasa.
Yes.
Yeye ndiye aliyepigwa, yeye ndiye aliyechinjwa, yeye ndiye aliyeangikwa, yeye ndiye aliyefufuka.
Tunafuta hiyo nguvu ya soda uliyopitisha wewe kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Na kabla hajafufuka, neno la Bwana linasema miili ya watu ilifufuka.
Yes. Amen.
Nini ninachotaka kusema?
Ndio.
Nimesema wachungaji na wote mnaolea vikundi, jiandaeni kupokea kanisa jipya la nyakati za mwisho.
Amen. Amina. Ndio. Amen.
Jiandaeni kupokea Wakristo wapya, jiandaeni kupokea vipawa vipya, karama vipya, huduma mpya, vibali vipya, yale matumaini yaliyokufa kwa watu.
Amen. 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 Yes. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Yes.
Yesu Kristo alipopigwa mshale ule wa ubavuni, wale watu wakaumuka, ile miili kasimama, oh, wakamwinua Bwana.
Amen. Yes. Amina. Ndio. Amen. Amen.
Ndio msimu ambao Bwana anaenda kuachilia, na kabla kesho hajafufuka, oh, hao walifunuliwa kwanza.
Amina. Wewe ni Mungu. Yupo Bwana mwenye kanisa.
Nini ninachotaka kusema?
Ndio Bwana. Yupo Bwana mwenye watu wake.
Yale matumaini yaliyokufa juu yako mchungaji, kwa ajili ya kanisa, juu yako mtumishi, kwa ajili ya huduma, juu yako mtumishi, kwa ajili ya biashara, kwa ajili ya mahusiano.
Ndio Bwana. Geuka. Geuka mtumishi, mrudie Bwana. Geuka, kanene kweli.
Maana huoni
Geuka.
Liinue kanisa, livushe kanisa.
Mahusiano ya kwako na Bwana.
Yes, yes, ndiyo Bwana.
Ninatangaza leo ya kwamba Bwana, hivyo vyote vimefufuka, hivyo vyote vimefufuka, hivyo vyote vimefufuka.
Yes, amen, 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 amen.
Karama zinarudi kwa upya, vipawa vinarudi kwa upya, kanisa linarudi kwa upya, vijana wanarudi kwa upya, uchumi unarudi kwa upya, uchumi unarudi kwa upya, afya inarudi kwa muda, maana Bwana amekusudia kulifia kanisa na kabla hajazikwa.
Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ni jioni ya urejesho, ni jioni ya urejesho.
Ndio maana ile mili ilikuwa imesimama, ilikuwa imeamuka.
Fufuka na Bwana, fufuka na Bwana, fufuka na Bwana kwa jina la Yesu.
Hiyo ilikuwa ni ishara. Ndio maana wale watu wakasema huyu alikuwa mwana wa Mungu, ni mwana wa Mungu anayekuita.
Ni jioni, ni jioni ya ufufuo wa Bwana. Yes, amen.
Usiwaogopa kina kaka. Nimesema nguvu ya kufufuka upya juu ya vipawa, juu ya biashara, juu ya karama, juu ya kibali, juu ya mahusiano, juu ya matumaini, juu ya elimu, juu ya uchumi uliokata tamaa.
Rudi kwa Bwana, rudi kwa Bwana, rudi kwa Bwana. Yes, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana. Rudi kwa Bwana, rudi kwa Bwana.
Leo Bwana, oh, hivyo vitu vimefufuka.
Bwana yupo kukuvusha, yupo Bwana kukuinua.
Kamkao mpya, makanisa yajiandae kuandaa hao watumishi wapya, Wakristo wapya, walokole wapya.
Kaa mkao kupokea, kaa kwa mkao kupokea nguvu ya uisho, nguvu ya uimarisho, nguvu ya kupokea maombi mapya, nguvu mpya.
Hiyo nguvu imepita ndani ya kanisa, maombi mapya, unyenyekevu mpya, utii mpya, chaji mpya mbele ya hao hao.
Pite hiyo nguvu iende. Ni viwango vipya, ni viwango vipya, ni uchaji mpya kwa jina la Yesu.
Oh, akina kaka, oh, akina kaka, unapita mbele ya hao, unavuka mbele ya hao, unashinda kwa viwango, viwango vingine, viwango vingine, vishindo vingine, mamlaka nyingine, maombi mengine, maana Bwana amekusudia.
Kaka inuka, mtumishi inuka, mchungaji inuka, inuka. Bwana anakuhitaji kukuvusha, anakuvusha jioni ya leo, anakuvusha jioni ya leo. Madhabahu hiyo uliyokaa nayo kwa muda mrefu, achia kwa jina la Yesu.
Usiwaogopa kina kaka, inuka kijana, inuka mwimbaji, inuka mwombaji, inuka kijana, inuka kijana.
Ninapangua kila madhabahu zilizopita kwako kwa siri, kizuizi kilichokaa kwako kwa siri, kiburi ulichopita nacho kwa siri, ninashusha hicho kiburi, ninapangua hiyo madhabahu kwa jina la Yesu Kristo.
Hayo matumaini yaliyokufa, yaliyovunjika moyo, leo yanainuka kwa upya, na yameshainuka, yameshainuka, yameshainuka.
Inuka Bwana, inuka kijana, inuka, vuka, vuka hivyo viwango, vuka hiyo hatua, vuka kihuduma, vuka kimaombi, vuka kimaombi, vuka kijana.
Huo ugonjwa uliokukarisha leo, ninasema ni nyakati ambazo vitanda hospitalini vinakosa wagonjwa, vinakosa wagonjwa.
Achana na kiburi, achana na kiburi, hayo mateso uliopitia ya magonjwa, Bwana anakwenda kukuvusha jioni ya leo.
Bwana anapita na nguvu mpya ya Roho Mtakatifu, ile ile nguvu iliyofufua wale waliokufa kabla Yesu hajazikwa.
Hiyo nguvu ipite, ipite ikufungue, ipite ikufungue, ipite iende kwenye kitanda, iende hospitalini, iende, iende, iwaponye, iponye kisukari, iponye presha, iponye, iende hiyo nguvu.
Hiyo nguvu inapita kwenye mahospitali, kwenye vitanda. Hiyo kansa, hiyo kansa, hiyo kansa, naachilia uponyaji kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu naachilia uponyaji, uponyaji kwenye kansa, kwenye kansa, kwenye kansa, kwenye kansa leo kwa jina la Yesu, kwa damu, kwa damu.
Haijalishi madaktari wameshindwa, yupo Bwana, yupo Bwana anayeponya ukimwi, anayeponya kansa, anayeponya ukimwi.
Oh, hicho kifua kikuu kinachokusumbua baba, naachilia nguvu ya Roho Mtakatifu, inuka ukaishi tena, ukaishi tena.
Ninaachilia damu Yesu ipite, hiyo damu ipite, hiyo damu ipite. Inuka kijana, inuka mama, inuka baba, inuka ukaishi tena.
Ni saa ya uponyaji, ni saa ya kuinuka, ni saa ya uponyaji, ni saa ya uponyaji.
Bwana ana ajenda na wewe, ana ajenda jioni ya leo, akufungue, akuinue, akuimarishe, akuinue, akuketishe kwenye nafasi, kwenye kusudi.
Inuka ukaishi tena, ukaishi tena. Hizo ndoa zilizokufa, oh, naona ziko kwenye wodi, oh, wodi hatari ambayo ni ICU. Hizo ndoa na ruhusu nguvu ya Roho Mtakatifu, ile nguvu ile ile iliyofufua wale watu wakainuka, yale makaburi yakakosa maiti, yale majeneza yalikosa miili.
Umekwama kihuduma mchungaji, umekwama kihuduma mwinjilisti, umekwama kihuduma mtumishi. Inuka, Bwana ana haja na wewe, akuinue tena kwenye viwango vingine tena.
Leo hiyo nguvu iende, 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 iende kwenye ndoa, kwenye ndoa.
Ndani ya msimu mpya unavuka, unavuka, unavuka kihuduma, unavuka kiuchumi, unavuka.
Amani ya Kristo ipitayo amani zote, matengenezo kwenye hiyo ndoa, kwenye hiyo ndoa inapita, maana Bwana amefufuka, maana Bwana ameshinda, maana Bwana amekushinda.
Watoto wako wamekwama kimasomo, Bwana anakwenda kuwainua. Umekwama ada kulipia, Bwana kupe nafasi, akufungulie milango mingine ya baraka ili upate ada, watoto waende shule, wavuke viwango, wavuke viwango, wavuke viwango, maana Biblia inasema hamtakuwa mkia, mtakuwa kichwa.
Leo inuka, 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 inuka kijana, inuka baba, wewe mama ninayekuona unalia nao watoto.
Bwana yupo kukuinua ukawe mkia, ukawe kichwa, ukawe kichwa, ili mkia waliosema wewe ni mkia washindwe neno la kusimama kwako, washindwe la kunena kwako.
Bwana leo hizo nguvu za Roho Mtakatifu, hiyo nguvu iliyofufua wale watu, kama unavyoona umekata matumaini, umekata tamaa ya kuona hao watoto wamekuwa warevi, wamekuwa makahaba.
Wanapoona unavuka, wanapoona unainuka, wanapoona unakuwa mtumishi mwema mwaminifu mwenye nguvu za Mungu, inuka sasa, hiyo nguvu ipite ipite kuinue, ipite kuvushe, ipite kuimarishe.
Leo na achilia nguvu ya Roho Mtakatifu ipite, iwavute, iwavute, iwavute. Hilo jeneza la ukahaba, hilo jeneza la ulevi, hilo jeneza la unyang'anyi leo.
Vuka viwango vingine, viwango vingine ni viwango vipya vya maombi, ni viwango vipya vya uchumi, ni viwango vipya.
Oh, hata kwenye mtaa ninaona umekosa amani, umekosa uhuru, unatamani uame, huoni wapi uame kwa sababu ya watoto.
Mchungaji, inuka, inuka. Haijalishi ni watumishi, haijalishi ni kanisa limekukwamisha, hilo kanisa, hao waumini waliokukwamisha leo na washusha, na pangua miungu yao, na pangua madhabahu zao, nashusha kila madhabahu za miungu zilizokushikilia kwa jina la Yesu, zikuachie kwa damu Yesu.
Leo hilo jeneza napangua, napasua, navunja, kanyaga, ninapiga. Chomoka, chomoka kijana, acha ulevi, njoo kwa Bwana, njoo kwa Bwana, njoo kwa Bwana, njoo kwa Bwana. Hiyo madhabahu ya uzinzi na ukahaba kwa jina la Yesu.
Hayo magonjwa yaliyokushikilia yakuachie kwa jina la Yesu Kristo.
Asante, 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 asante. Hiyo amani inarudi, mahusiano ya kwako na Bwana, ya kwako na Bwana.
Vuka kijana, vuka mtumishi, vuka mama, hapo kitandani ulipolala yatosha.
Hayo matumaini yaliyovunjika leo yanarudi kwa upya, kwa kasi mpya, kwa viwango vipya, mbele ya hao hao akina kaka kwa jina la Yesu Kristo.
Bwana akuinue, Bwana akuvushe, Bwana akuinue kwa Jina Yesu, hiyo damu ipite juu yako, ipite ikuinue, ikuvushe viwango vingine na utukufu mwingine kwa jina la Yesu Kristo.
Asante, asante Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, wewe ambaye unajua umejitenga na Baba, unawaogopa kina kaka kurudi kwa baba yako, fatisha nami maneno haya, na baada ya kufatisha haya maneno ujue umeokoka, na baada ya kuokoka ndani yako utaingia ujasiri ambao sio wa kibinadamu.
Asante Roho Mtakatifu, nakushukuru. Asante Roho Mtakatifu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu. Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana.
Fatisha haya maneno, sema: "Ee Bwana Yesu, ninakuja kwako, nimejua ya kwamba nimejitenga na uso wako, ninaogopa kurudi kwa sababu ya kina kaka.
E Bwana Yesu, ninakuja kwako, nimejua ya kwamba nimejitenga na uso wako, ninaogopa kurudi kwa sababu ya kina kaka.
Naomba unirehemu, naomba unisamehe, naomba unirehemu.
Naomba unirehemu, naomba unisamehe, naomba unirehemu.
Na huduma yangu Bwana imekufa kwa sababu ya kina kaka.
Na huduma yangu Bwana imekufa kwa ajili ya kina kaka.
Leo nimesikia neno lako, ninainuka kwa upya, ninasimama kwa upya, maana Bwana amekufa kwa ajili yangu.
Leo nimesikia neno lako, ninainuka kwa upya, ninasimama kwa upya, maana Bwana amekufa kwa ajili yangu.
Kwa jina la Yesu, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Kwa jina la Yesu, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Kuanzia leo ninajitoa, mimi ni mwana wako, kwa jina la Yesu.
Kuanzia leo ninajitoa, mimi ni mwana wako, kwa jina la Yesu Kristo.
Amen, amen.